Sana. Mmefanya vizuri. Kumpenda Yesu ni kuzuri. Yaani jumla ya yote ni kumpenda Yesu. Tumikieni Mungu. Ndio wajibu tulionao wakati huu tungali bado hapa duniani, tuifanye kazi ya Bwana. Fanya kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Amen. Utalipwa ukifika mbinguni. Na usisahau kwamba safari hii ni ya binafsi. Kila mtu ashindanie taji yake. Na hii ni vita, na hakuna vita iliyo nyepesi, wala hakuna vita ya starehe. Vita maana yake vita. Pambana ushinde. Na wale walioazimia kushinda siku zote hawatakosa watu wa kuwakatisha tamaa, lakini washindi daima watabaki kuwa washindi tu. Wakati umewadia, saa tulikuwa tunaisubiri kwa hamu imefika. Na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Nikodem Mwahangila yuko ndani ya nyumba ya ibada. Tumeanza vizuri jana na leo itakuwa mara mbili ya jana, na kesho ni mara mbili ya leo. Kufikia Jumapili tunaruka, ndege yetu iko angani. Shetani ana hasara tena sio ndogo, kubwa. Yaani na simuhurumii na namsikitikia kwamba alifanya kosa kubwa sana kumwasi Mungu. Alifanya kosa la milele na Yesu hakumhurumia. Alimvua enzi na mamlaka yote, akamkanyaga, akamnyang'anya nguvu na uwezo, alafu akatupa sisi, akasema mpondeni kichwa. Hatuna huruma kwa shetani, mamlaka yote tumepewa. Ni wetu kujua mamlaka ulionayo. Mtumishi wa Mungu Bwana amempa kujua mamlaka alionayo, kutambua uwezo wa imani alionao. Kwa hiyo katika kuhubiri na kufundisha kwake utapokea ile mamlaka, utatambua mamlaka ulionayo. Mkristo sio mnyonge, Mkristo sio dhaifu, Mkristo sio mtu wa kuinama. Mkristo ana mamlaka yote, sio duniani tu na mbinguni. Huyo sio mtu mdogo. Hata kama ni binti sio mtu mdogo. Hata kama anakaa kwenye nyumba ya kupanga sio mtu mdogo. Huyo ni mtu mkubwa sana. Viumbe wote wanajua kwamba akipita ni mamlaka halali iliyothibitishwa mbinguni na duniani. Wewe ni mtu mkubwa na aliye ndani yako ni mkuu katika jina la Yesu. Yesu apokee sifa, heshima, enzi, makofi mengi. Wakati mwinjilisti Nikodem Mwahangila anapita hapa mbele, ukipenda kusimama simama, tumshangilie Bwana kwa makofi mengi mazuri, maana nyumbani mwa Bwana leo kuna shangwe. Haleluya.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Salimia jirani yako, mwambie habari ya saizi my friend. Mwambie ni siku 5 za kupokea muujiza wako. Weka mikono yako miwili juu. Kama umekaa, tunataka tuimbe kwa hasira. Hebu sema kwa hasira. Kuna watu wamepanga ufe, wanataka wafe wao. Wameandika hati ya mashtaka, tunataka hii madhabahu ikafute, madhabahu ikanene mema. Bwana Yesu asifiwe. Omba traki namba 14. Weka mikono miwili juu, waliopanga ufe wafe wao. Ninapoimba kuna mtu anahudumiwa. Ninapoimba kuna kitu kinafanyika. Nilikuwa ninaimba pale Kigoma wimbo huu.
Dodoso kwenye viwanja vya mkutano, na tuliomuuliza akasema nilikuwa ninakwenda kuchukua vitoto vichanga kwenye wodi za wanawake. Hebu imba pamoja nami, twende.
Hati ya mashitaka leo inafutwa
Weka mikono miwili juu namna alafu piga makofi namna hii.
na unaachiliwa huru leo. Waliopanga mabaya watashangaa. Hati ya mashitaka kwa damu ya Yesu inafutwa.
Pende ninabarikiwa. Sema uloge usiloge, ninabarikiwa. Come on. Piga makofi, makofi. Piga kona, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele. Sema fire. Wapigwe wasipigwe. Naomba traki namba 19. Hebu usikilize wimbo huu. Unaweza ukaketi kama mtaimu unacheza namna hii. Hizi nyimbo mpya zimebeba shuhuda za kweli. Mimi sio msanii, glory hallelujah. Msanii ni mtu anatengeneza kitu cha uongo kinafanana na ukweli. Hizi shuhuda utazikuta kwenye albamu yangu ya 6 hiyo inayoitwa Mama Mmoja. Na wimbo nilikuwa nahubiri Kigoma, wilaya ya Kibondo, ambayo ni wilaya hatari kuliko wilaya zote. Wakasema huyu mchungaji anaporudi Mbeya irudi maiti. Na mimi nikasema Yesu, kabla sijaondoka nishuhudie makaburi yao. Yesu alishusha kipindupindu. Wakanibadilishia na jina Waha wa Kigoma wananiita Ubuhiri Bwimana Bulasisi. Wao wanajua maana lungu la Bwana limefika. Let's go my friend, twende. Inyenyua vizuri my friend. Mkoa wa Kigoma nilikuwa nikihubiri, nilipangiwa mabaya na wachawi wa huko, wakasema huyu mchungaji anaporudi Mbeya irudi Fungua kitabu chako cha Kutoka. Jumapili nitakuwa nina maombi maalum. Utakuwa tena unairudisha bahasha yako kwenye madhabahu. Hata kama ukirudisha kesho hapa viongozi, lakini tutaziombea Jumapili kwenye madhabahu. Kama yule alibeba masadaka kwenye madhabahu ya adui, tunataka na sisi madhabahu hii ibebe. Hebu sema madhabahu mbili zinazoshindana. Kama unaandika ndio ujumbe wangu, andika. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 23, sura ya 23. Tazama mimi namtuma, 23 mstari wa 20, nitasoma mpaka ule mstari wa 23. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Ubarikiwe mwanafunzi, wengine wanaendelea kuchukua bahasha zao. Hebu sema mahali nilipokutengenezea. Mwambie jirani yako kuna mahali umetengenezewa. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. 21, jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. 22, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Hebu sema adui yangu kufa badala yangu. Sema adui yangu kufa badala ya watoto wangu. Sema adui yangu kufa badala ya ndoa yangu. Sema adui yangu kufa badala yangu. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga mkono, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele, sema fire. Sikiliza. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Baba, ulibariki neno lako katika jina la Yesu, sema amen. Ninakuhubiri injili original, sema original. Naomba shemasi nifungulie kidogo maji. Sema injili original. Ninahubiri injili iliyoenda shule, sihubiri injili za mitume na manabii. Jamani, amen. Ninapohubiri habari za Yesu, ninawaambia watu tulia kwenye madhabahu original, chini ya watumishi wa Bwana original kama hawa wapakwa mafuta. Acha kuhangaika. Sijui mtume, aposto, mganga wa kienyeji akawinde Kwale na Selous, na ninawafuta kazi mwangalizi, kama wako hapa, wako Dar es Salaam na Magomeni, nafuta kazi washirika wao waje Magomeni TAG. Hii madhabahu imebeba majibu, imebeba baraka, imebeba uponyaji. Sema yeah, sema fire. Nigonge nisigonge? Chichi. Nina hasira na nilimwambia Yesu, asante umeniita ingali bado kijana mdogo. Zitakapokuwa zinaota hivi kama hao wazee kitakuwa kimeeleweka. Piga injili kisawasawa. Ukija pale Mbeya Kanisani kwangu nimefunga dini feki zote. Wakati nimemaliza chuo cha Biblia nilianza kutumika wilaya ya Rungwe. Nimekaa miaka 4, nilipotoka kule Yesu akaniambia kulikuwa unapita tu ni missionary. Nikamwambia askofu, naomba barua, nimeambiwa nikaanze katikati ya mji wa Mbeya, kuna watu wamevamia jiji la Mbeya. Nikapewa barua pale, wakaleta mchungaji kutoka Morogoro. Nikaanza mwaka 2016 pale Mbeya, nikafunga dini feki. Tuna miaka 3 sasa, tunakwenda kanisa idadi ya watu 400, na eneo Bwana ametupa tumeshalinunua. Niliwaambia naporudi kutoka Dar es Salaam, maana ni ya kichawi. Kwa hiyo kama unakunywa nitakueleza vizuri. Geukia jirani yako mwambie wewe. Mwangalie usoni mwambie wewe. Mwambie pole kama ulishawahi chakachuliwa.
Na utakapoisikia sauti hii,
Haleluya.
anasema ndipo mimi Bwana ninamtuma malaika
Aende mbele yako. Hebu sema malaika anaenda mbele yako. Tikisa jirani yako mwambie my friend how are you?
aende mbele yako, naye atakutangulia. Ninapenda Isaya 45 mstari wa 2 na 3, anasema
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza.
lakini hapa anasema aende mbele yako.
Unapenda niseme?
Naye atakutangulia,
Come on glory.
atakuchukua jinsi ulivyo, yeye atakupeleka mpaka mahali.
Nilipokutengenezea. Mwambie jirani yako kumbe una mahali ulipotengenezewa. Mwangalie usoni mwambie kumbe mahali ulipo sio sahihi, kuna mahali ulipotengenezewa. Mwambie hapana machozi hapa, hapana kilio. Mwambie hapa ni furaha tu, unakula maisha. Nilikuwa namwambia mke wangu nikamwambia my sweet, my dear, my carpet, mtoto hiha. Mtoto shavu shavu, nikinywa maji namuona kwenye glasi. Nikilala namuota yeye. Nikamwambia mke wangu, Mungu ametufikisha mahali alipotutengenezea. Kwa nikamwambia naomba ndani kwangu tusiwe tunakula pembe tatu, tuwe tunapiga kinanda kama alivyokuwa anapiga kinanda huyu kamanda. Mke wangu akasema pembe tatu ni nini na kinanda ni nini? Nikasema ukishafikishwa mahali ulipotengenezewa hauwezi ukapiga pembe tatu, ugali moja, maharage mbili, mdomo tatu. Akasema aha, kwa hiyo kinanda.
Nikamwambia kinanda ni kukifika mahali ulipotengenezewa unakuwa unapiga kinanda tu wa. Yaani pale mezani unapiga ugali kidogo, unakwenda nyama, unakwenda tumboga twa majani, kachumbari, kachili, hapa unakwenda tu maziwa, hapa kasoda. Yaani hapo hujaingia mdomoni, unapiga kinanda tu uko mezani unahesabu ile pembe tatu moja.
Hizi ni zama za walokole kuishi kibabe, my friend. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Hizi ni zama za walokole kuishi kwa tabasamu. Haleluya. Hata kama umetoka mkoani umekuja Dar es Salaam, walisema kwamba atarudi tu lile jiji, hehe, lile jiji. Hebu fanya angesema arudi mtu hapa mwanangu. Sema tutabanana hapa hapa. Sema hello hello. Shut down. Nilikuwa naambia watu Dar es Salaam, nikamwambia Dar es Salaam hapo mchungaji linafanana na jina la Jerusalem.
Maana
Maana linaishia na A, Dar es Salaam, Jerusalem. Kwa hiyo hapa ni kama huko Jerusalem, lazima ule maisha. Sio unaishi machozi unalia.
Amen. Lakini ili upate hayo, Biblia inasema
Utakapoisikia sauti niliyompa kamanda wangu Reverend Kanemba hapa Magomeni. Si kuna kanuni. Haleluya.
Geukie jirani yako mwambie habari ya jioni wewe. Fanya namna hiyo, habari ya saizi. Mwangalie mwambie habari ya saizi, mwambie hivi ndio natoka hivi. Mwambie usinidharau maana naweza nikakusaidia. Mwambie hivi ndio natoka, adui yangu ndio kwa heri hivi. Mwambie usinidharau hata kama mimi darasa la saba mimi na cheti sina, usinidharau. Mwambie hivi ndio natoka hivi. Mwambie usinidharau hata kama cha kutumaini sina leo, ila damu ya Yesu salama. Mwambie hivi ndio natoka. Piga makofi, makofi, makofi. Utakapoisikia sauti ambayo Bwana amempa mwakilishi wa hii madhabahu ya kwamba tuna miezi 6 ya kuivuna Dar es Salaam, na tunapoivuna inataka hela, na ili maono ya mtumishi wa Bwana mwakilishi wa hii madhabahu yatimie, yanakuangalia wewe. Hebu sema ananiangalia mimi. Unapoisikia kwamba hili Mungu aliloongea na kuhani nalifanya, ziko ahadi Mungu anazishusha. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Kuna adui ambaye anapambana na wewe. Ninaomba njooni ninyi watatu, 1 2 3. Ninyi wenyewe njoo, njoo. Kuna adui anapambana na wewe. Yamkini simameni tu hapo. Hawa ni watoto wako, si ndio? Naonyesha mfano. Amen. Huyu anafanya kazi au biashara, hajaokoka bado, anataka atoke. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ana madhabahu anayoitumainia. Naonyesha mfano ya kishetani. Njoo mama, anakwenda kwenye madhabahu ya kishetani. Njoo shemasi, simama hapa. Huyu ndio mwakilishi wa madhabahu. Bwana asifiwe. Huyu anasema nimekuja, ninataka biashara yangu iende na pale kazini nipandishwe cheo. Huyu ndio mwakilishi wa madhabahu ya kishetani. Anasema sawa, inatakiwa madhabahu utoe hela au mbuzi. Huyu anasema sawa, anatoa. Huyu anapokea. Huyu anayemuuzia sadaka hii kwenye hii madhabahu. Huyu anarudi, twende mama, twende mama, usichoke. Akifika huku kazi zinaenda, biashara zinaenda. Akifika huku kazi zinaenda, kule tayari tena kuna dai sadaka. Kunapodai sadaka huku mambo hayaendi. Anarudi tena kwa mwakilishi wa madhabahu, twende. Anakuja, Bwana asante, ulinisaidia, lakini kidogo hapa katikati nimeona mambo hayaendi. Huyo sasa, ni kweli nimeona, kabla hujaja nilikuona. Kabla hujaja nilikuona, lakini sasa tumebadilisha. Una moyo mkubwa, una moyo kweli wa wanaume. Ni kweli tajitahidi. Aha. Sasa leo nitakupa mkuki au kisu. Ninaomba utachungulia kwenye chungu. Kwenye hiki chungu utaona kuna vitu vinapita, wanyama, nini, kila kitu. Na utakapoona kuna sura imeganda kwenye hiki chungu, hicho kisu nimekupa mkuki, utachoma hicho kilichoganda. Iwe ni umbwa au ni sura ya binadamu au ni ndugu yako, utasawa sawa. Ana sasa hiyo ndio sadaka inatolewa. Huyu anapewa chungu. Anapopewa chungu anaona vinapita viwanyama, wanapita watu, wanapita watu ambao hawafahamu, wanaanza kupita ndugu wanaowafahamu, wanapita ndugu, wanapita ndugu, wanaanza kupita watoto waliozaa. Anapita mtoto anayempenda ndiye anaganda kwenye chungu. Madhabahu inadai. Huyu anasema nimemwona ni binti yangu huyu ambaye ndio huyu hapa. Ni binti yangu huyu, ni binti yangu huyu. Anasema choma. Nikichoma nini? Nakwambia choma, si nimekwambia una moyo, umesema unao. Choma. Huyu ananyanyua kisu kwa moyo hivyo hivyo, anachoma na paa. Huyu huku kwisha habari kizunguzungu, marehemu ameshakufa, anakwenda. Huyu anarudi anakuta huko mtoto amekufa, jamani, msiba, naye analia kana hajui hii, anajua kilichotokea hii, biashara zinaenda.
Jamani, amen. Anapiga mwaka mmoja, biashara inaharibika, haiendi, anarudi kwenye madhabahu. Huyu ameokoka, anampenda Yesu, anatumika na madhabahu ya TAG Magomeni kwa mtumishi Kanemba. Ni mwaminifu sadaka, mafungu ya 10 na michango mbalimbali. Hata Kanemba anamjua ya kwamba nina mwanangu ambaye nikitangaza chochote huwa ni kipaumbele. Hata akisikia ana mafua anamwombea Bwana, kwa nini yule anaumwa mafua? Mbona ndio masapota wao wa maana? Mwambie jirani yako wewe. Anarudi huyu kwenye madhabahu. Bwana, nimekuja tena, nashukuru huu mwaka mambo yameenda vizuri, ni kweli nimejenga, nimenunua magari, lakini hapa katikati sasa, aha, sawa. Kama kawaida tena utaangalia kwenye chungu, chochote utakachokiona ukichome, anasema sawa. Madhabahu mbili zinashindana. Unapenda niseme, ukisikiza sauti, tikisa jirani yako, mwambie my friend, how do you feel? Anasemaje? Jamani, na kuyatenda yale yote niliyoagiza miezi 6 uyatende. Hehe. Hehe. Ndipo mimi Bwana nitakuwa adui wa hao wakutesao. Mwambie jirani yako, madhabahu mbili zinashindana. Huyu anapewa kisu, anatulia tena kwenye chungu, wanyama wanapita, ndege, binadamu wanaanza kupita, ndugu wanapita, anakuja binti yake mwingine tena anayeimba kwaya, anashinda kanisani, wanafokeana na mama yake kwa habari ya Yesu, lakini yeye ameng'ang'ana, anatumika na madhabahu, haitaki kiambatanishi. Yule binti anaganda kwenye chungu, alafu anatabasamu. Huyu anasema, mbona tena ni binti yangu juzi tu, mwaka uliopita nilichoma imetokea. Sasa huyu tena. Wewe choma. Amen. Ananyanyua, anachoma. Anapochoma tu, come on glory. Madhabahu hii inasimama, maana ina sadaka. Huyu naye anaona kuna maluelue. Haleluya. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga mkono, sema yeah, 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 yeah. Sema adui yangu kufa badala yangu. Sema hata kama ni mama, ni baba, ni mjomba. Mgeukie jirani yako mwambie kama una ndugu mchawi jiandaage msiba. Muulize mwambie mbona unaongea kwa huruma, ni mama yako, ni baba yako, ni mjomba yako, ni shangazi yako, ni binamu. Mwambie kamanda amekuja kivingine, mjiandaage msiba miezi 6 iliyobaki. Sema ala. Huyu binti anaenda kwenye madhabahu, anapiga simu kwa mchungaji. Baba, Bwana asifiwe. Baba, kwa kweli usiku wa leo kuna mambo ya ajabu nimeona tangu mchana baba. Mchungaji, umeona nini? Kuna vitu vinatokea vya ajabu ajabu. Hebu hapo hapo niombe kwa njia ya simu Lord. Madhabahu mbili zinashindana. Mtumishi wa Bwana anapokuwepo hapa, huyu ni mwakilishi wa Mungu. Unapoingia samahani baba, mimi nakwambiaga mke wangu, unapoingia kanisa, nikisimama madhabahuni, mimi ni Mungu, niko badala ya Mungu. Nikitoka pale nje, mimi ni mume wako. Nikiwa pale mimi ni badala ya Mungu. Ondoa kwa baba ya Alibani pembeni, weka huyu sasa kasimama kivingine. Nikitoka nje, wewe nibadilishe sauti tu, jamani mchungaji. Sasa hivi leo pale nyumbani jamani tutakula nini? Mbona pale? Hapo mie leo. Umesikia binti yako? Baba akiwa pale pale, yule sio baba, yule ni badala ya Mungu. Wanaambia hata unapoingia, unapotoa sadaka, ondoa baba pembeni, hata kama ni ndugu yako. Asante, jana nimekutana na kaka yako, amenitambulisha hapa. Yuko hapa. Sasa unapoingia, ondoa bwana mdogo, weka pembeni. Ona mdogo wangu amesimama badala ya Mungu, anamwakilisha Mungu kwenye madhabahu hii, na lolote analotamka ni Mungu anatamka, sio tena kaka, sio tena baba, ila yupo badala ya Mungu.
Madhabahu mbili zinaanza kushindana. Yule anasema choma. Huyu ni samani, huyu ni shemasi na ni kamanda, ni mtumishi, lakini hapa naonyesha mfano. Huyu ni mwakilishi wa madhabahu ya shetani. Anasema choma. Mama anasema mbona mkono wangu unatetemeka? Wewe choma. Huyu anasema binti yangu, shika kifuani kwako niombe kwa ajili yako. Ninaona kuna roho ya mauti na kufuatilia glory. Wanaopanga ufe wanakufa wao. Basi anaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, unamjua binti yangu ni mtimizaji wa maono ninayotangaza kanisani, na amekuwa akijitoa, ni mstari wa mbele, hata sadaka zake unazijua. Hii roho ya mauti kwake irudi kwa hao hao. Huyu anasema choma. Madhabahu mbili zinashindana. Haleluya, haleluya! Hebu sema adui yangu kufa badala yangu. Sikiliza wewe. Nianzishe hii kampeni ya miezi 6 ambayo maono haya Mungu amempa mtumishi wa Bwana ana makusudi na wewe ni kuombee. Sadaka yako inakwenda kubadilisha mipango ya adui. Sadaka yako inaenda kuanza kupiga kelele. Kama kuna ugonjwa ulikuwa unasema huyu lazima afe mwaka huu, huyu lazima afe. Sadaka yako inapiga kelele, inasema huyu hafi, huyu hafi. Madhabahu inasema huyu anakufa, hii inasema huyu hafi, ndio mtakapomtambua. Madhabahu inasema ndoa yake inaharibika, hii inasema nawaambia ndoa yake haiharibiki, haiharibiki. Sadaka zake tunazijua. Sasa huyu anaombewa, unapenda nisema mama anataka kuchoma kule, anachoma, analazimisha mkono, anakwenda pale pale, anasikia paralyze, ameparalyze. Sasa mtaalamu, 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 na shida sielewi mkono. Binti huku anaambia baba, uliponiombea pale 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 ulipoomba ukavunja roho ya mauti, nimesikia wepesi, niko vizuri baba mchungaji, niko vizuri. Anasema ndiyo mwanangu, Mungu aendelee kukubariki, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Na kwa mama anarudi kutoka kwenye madhabahu yake ameparalyze. Twende mama, twende mama, uparalyze sasa, twende, twende mpaka kwa binti. Wewe binti una nini? Angalia shida iliyopata kwa kuna nini? Wewe kibindi kitoto kichawi wewe. Ambia hapana mama, pole. Mama una shida gani? Labda mama tuombe. Amen. Amen. Mama ametandikwa na bona bona yake anakubali kuokoka. Binti anambia mama, wacha nikuombee, twende nikupeleke kwa mchungaji. Hawezi wanaondoka, twende, twende mama, twende. Baba mchungaji, hodi. Mama yangu ghafla tu ameparalyze, sielewi. Sielewi kwa ni shida gani. Kaparalyze nimemkuta mama, huyu ndio mchungaji wangu ambaye ananiombea. Haleluya! Mchungaji anaomba, mama anafunguliwa, madhabahu ya Mungu ina hajapewa mafuta wala maji. Haleluya! Na mganga kule anaanza kukipata kijiparafumu. Mama anaanza kutoa shuhuda na kutoa matimbwala yote aliyopewa kwenye mabiashara yake. Anaenda kwa mchungaji, kabla sijaokoka nilikuwa tunashinda kwa waganga. Na kwenye hii biashara mpaka hata yule binti yangu wa kwanza nilimpoteza. Lakini huyu binti kweli nimeamua, nimemjua huyu Yesu wenu kweli ni mkubwa. Kweli ni mkubwa. Kilichonipata huyu binti hata sijamwambia. Ilikuwa ni hivyo hivyo madawa haya. Hata mkono uliokuwa nimepaliza umeniombea mchungaji. Ni mahangaiko tu. Unapenda niseme? Unaweza ukaketi. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Amen. Anasema mbele yako kuna Waperizi, kuna Wayebusi, kuna Wahiti, kuna Wakanaani. Hawataki ufikishe.
Mahali pazuri. Unapenda nikwambie? Tikisa jirani yako, mwambie habari ya saizi. Mwambie kuna majibu kwenye ile madhabahu. Jamani, amen. Niliimba wimbo wa mama mmoja jana, alitendewa hivi hivi madhabahu mbili, utaikuta kwenye ile albamu yangu mpya ya 6. Huyu mama nilikuwa nahubiri wilaya ya Mbarali, panaitwa Luchewa. Ameolewa, wamejenga nyumba, wana watoto wawili, kamoja kana miaka 7 mingine. Mume wake anafanya kazi, hawajaokoka. Anaporudi kutoka kazini, alikuwa anapita anakunywa kidogo kwenye grocery ndio anaenda. Yule dada muuza grocery akampenda yule baba, akaondoka kutoka Luchewa Mbarali mpaka wilaya ya Mbozi, sasa ni mkoa wa Songwe. Akaenda kwa mganga mmoja, ni mwanamke mama wa kidani. Mimi ni mpiganaji kule kwetu Mbeya, kuna mganga maarufu sijamtembelea, nitakwambia. Nimeingia kwao kama mteja na nimefuta majina yao na wamekufa. Ikifika mida kama jioni, huwa nawasha gari yangu naingia mitaani na kampeni ya kung'oa mabango ya waganga wote wanaobandika mganga maarufu sijui kutoka Sumbawanga wapi, ng'oa yote, naenda kupiga kiberiti. Na siku moja moja nikampigia, nasema halo bwana mganga. Akasema halo, karibu, nani mwenzangu? Anafikiri mteja. Nikamwambia ndio, unaongea na kamanda Bulldozer Katapila Tingatinga Usama aliyejitoa mwanga kwa ajili ya injili ya Yesu. Hivi hamjui kwamba hili ni jiji la Mbeya? Kwa nini mnachafua chafua, mnabandika mabango kwenye misimu ya umeme? Hivi mnaleta mchezo? Akasema wewe unavyoongea na kuona kwenye kioo, tena umevaa suti nyekundu. Na ni kweli nilikuwa nimevaa suti nyekundu. Ule na ungekuwa wewe ungefanyaje? Kweli anakwambia umevaa suti nyekundu na umevaa suti nyekundu. Akaniambia tena unitafute, usiponitafuta nitakuonyesha. Unitafute kwa kupona yako. Nikamwambia hujakosea bwana mganga. Nikamwambia ni kweli nimevaa suti nyekundu. Uko vizuri, piga manyanga yako na mimi napiga manyanga yangu na Yesu. Jamani, amen. Barikiwa kwa sadaka yako, ikupe ubabe katika jina la Yesu aliye hai. Unapenda niseme? Bila jirani yako mwambie pokea ubabe wewe. Mwambie waliocheza na wewe ndio bye bye. Usicheze na mlokole, cheza na wanadini. Mlokole wa nyakati za leo ni hatari. Kachezea walokole wa kwa mitume na manabii na maaposto, hao ndio kawachezea, sio mlokole. Nilikuwa nahubiri Pasaka pale kwa mzee wangu Muhindi pale Mwenge, nilikuwepo pale Pasaka. Niliwaambia Mwangale, nikasema ukiona kuna mtu anasema nimeitwa, nina maono, Bwana amenipa maono yangu, hawezi kukaa kwenye dini hii, huyo ni mpiga hela. Maana ameshaona kwenye dini hii kweli tuna makato. Ukija kwenye makato hapa kuna makato mchungaji. Sasa unakuta sijui umesheni, sijui viwo, sijui fungu la kumi la kanisa, sijui fungu la kumi la mchungaji, sijui nini, sijui nini, kuna makato. Sasa mtu ambaye ni mpiga hela anaona hizi zote zilikuwa naingia kwangu mfukoni nikiwa apostle na mtume na nani. Haya makato, si mwenyewe ndio apostle mwenyewe ndio askofu mwenyewe ndio nini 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 nini. Kwa nikasema ukiona mtu amekaa kwenye dini hii ameitwa. Ameitwa ni mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, ameitwa. Tulia. Leo yule mtu anaambia nataka kutoa askofu, wewe mpiga hela huyo, hamna chochote. Akawinde Kwale na Simbilis. Ninapiga injili kwa hasira na Mungu ameniita. Unapenda niseme? Apostle mmoja akaniambia, unajua Mwangila umekuwa una misi yangu ungekuwa unapiga. Nikasema takuvuta ngumi wewe. Shida. Nilitamani niruke sabara zote, maana nimeshawahi ruka sabara zote. Nikasema wewe nataka nikurukie sabara zote. Unapenda niseme? Jamani, wapigwe wasipigwe? Tikisa jirani yako mwambie pokea, pokea ubabe.
Mwambie ukisikiliza na kutii yale yote unayoletewa na mbeba maono, ndipo Bwana anakwenda kupa ubabe huu. Mwambie kafanye kwa moyo wako wote ndani ya hii miezi 6 mukaivune Dar es Salaam. Mwambie hela yako ikawe kielelezo. Mtumishi wa Bwana alikuwa ananishuhudia, ananiambia na safari ya kwenda kupiga injili huko Canada na conference ya, lakini anakaa. Ninatamani kuona watu wanashiriki safari yake. Bwana sifiwe. Nilikuwa nahubiri kabla ya Pasaka mito ya baraka, nilikuwa na semina pale, na mtumishi wa Bwana Askofu Mwakibolwa alisema anakwenda Israeli. Nikawaambia natamani kuona watu mnakwenda na askofu wenu Israeli. Hivi sasa hivi naongea yuko Israeli. Na nikasema hata kama sijui kulikuwa na nini, pocket money, watokee watu matiketi hapa, sijui tiketi kwenda na kurudi, sijui nini. Akasema askofu, nimekatiwa hiyo. Ni hata kama umekatiwa, umeteuliwa sijui na vipi, mlimteua baba akawakilisha moja makanisa ya Kipentekoste. Nikasema hata kama viongozi wa CPC wameteua, lakini hapa ondoka na mchungaji wako na unakwenda kubarikiwa. Jamani, hiyo safari baba nayo ikifika, watu waende na wewe Canada. Kuna watu mnanielewa washirika na wazee wa kanisa, sikiliza. Nikasema nendeni naye, huwezi ukaenda lakini chukua pesa yako. Watu walianza kuahidi pale, na waliniambia mchungaji, baada ya maombi yale tumefanyiwa vitu vya maana. Mmoja akasema na kiwanja changu kipigwe mnada, kiko hapo Kigamboni, kikapigwa mnada pale pale kikanunuliwa kwa milioni 60. Mwingine akasema sijui mimi nina shilingi ngapi, mwingine wa laki 2, 100,000, milioni. Wanasafiri, safiri na mchungaji wako kwenda Canada. Usiache ametumia nauli yake, pocket money yake, usiache hivyo, vingine viwe vya ziada. Jitoe, mwambie hivi tiketi ya ndege ni shilingi ngapi baba mpaka Canada? Usihangaike tiketi ya ndege. Bwana asifiwe. Mwingine pocket money baba, utakapotulia pale unaishi maisha ya kikanada Canada. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Hiyo nimekupa na kuonjesha tu, maana alikuwa ananisimulia baba pale ofisini na kwamba nina safari huko mbele, nahitaji maombi. Mungu ananikumbusha nenda naye. Sikiliza. Sikiliza, kesho nitakumalizia. Huyu mama alienda kwa mganga akasema kuna mwanamume ninampenda ila ni mume wa mtu. Madhabahu mbili zinazoshindana. Alipoenda akapewa dawa kwenye kachupa, ametoa sadaka kwa mganga, akasema nenda kamwage njiani, kwenye njia atakayopita ule mama, anakwenda sokoni au dukani. Hakikisha unapomwaga unataja jina lake, maana wengi wataruka ile dawa, ila akiruka yeye tutakuwa tumeshusha thamani kwa mumewe, atamuona kama mbwa. Akaenda, utaikuta kwenye hiyo album na YouTube, ukienda andika Nikodem Mwahangila utazikuta hizi nyimbo. Alipoenda akarudi Lujewa akamwaga ile dawa. Huyu mama bila kuchelewa, yeye akaruka dawa, anaenda sokoni, anarudi. Yule baba anarudi kutoka kazini huko sebuleni, wamejenga nyumba nzuri na sebuleni wameweka sofa set. Ile sofa watu wawili ndio wanakaa wenyewe na mume wake wanapotazama TV. Wamekaa wanaitana majina kama nayomuita mimi mke wangu, my sweet, my carpet, my dear. Anasema akamaliza mama kupika, aende sebuleni naye akakae. Anasema kwa mara ya kwanza mume wangu akaniambia, we mwanamke, hivi kitu unakiona hiki kitu vingine uvioni? Hebu toka kakae kule. Anasema nikasema jamani my dear, vipi jamani my honey? Mbona una hasira? Wamekukorofisha vipi huko kazini? Vipi? Anasema nilipoongea akasimama akanikamata akanisukumia sakafuni. Aliponisukumia akasema mbwa ng'ombe. Akaingia chumbani, anatoka amebeba begi. Akamwambia mke wake, ng'ombe mbwa, hiyo nyumba baki nao na hivyo vitoto kaa navyo. Akaondoka akanyoka moja kwa moja kwa yule dada muuza grocery. Madhabahu ya mganga inafanya kazi. Alipoenda akakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaenda wanne, yule dada hashiki mimba. Akarudi kwa mganga akamwambia, ninaomba unisaidie, yule mwanaume nimemshika, lakini yule dada aliyekuwa anakaa naye na watoto wawili, kwa ninaomba ungenipa.
Dawa ikiwezekana wale watoto waliozaa nao ninataka wote wawili, ikiwezekana wafe nizae mimi. Akasema usiwe na shida. Akampa dawa kwenye chupa ya Bondren ya zamani, akaambia nenda kafukie upenuli kwenye nyumba yake, na ndani ya wiki moja katoto baada ya kingine kanakufa. Akaondoka naye, akafika akafukia kweli. Akasema lakini naomba pia unipe dawa, ikiwezekana mimi nishike mimba nizae. Akasema wewe nenda. Alipoenda amefukia dawa, katoto ka miaka 7 ni kasichana, kako darasa la kwanza, kanaenda shuleni asubuhi. Kanafika getini, mama anashangaa mtoto anapiga kelele. Anatoka mtoto amezimia, anamgeuza, haja kubwa na ndogo zimetoka. Alafu kitu kama mgongo umetoka kwenye njia ya haja kubwa unarudi tumboni taratibu. Mama akalia, akakabeba katoto mpaka ndani, haelewi. Akamuosha mtoto, anapata fahamu, anamuuliza unajisikiaje? Mtoto anasema mbona nilikuwa naenda shule mama, mimi mbona nimelala? Haelewi. Siku ya pili ka miaka 4 nako amekabeba mgongoni, kanapiga kelele, anakageuza katoto kamezimia, haja kubwa na ndogo zimetoka. Mama kakimbia mpaka dispensary, anaenda kule, anawaeleza, wanamwambia mama, ugonjwa ni mkubwa, nenda rufaa Mbeya, watoto wako wanaumwa. Mama hana hela, akaondoka akaenda mpaka kwenye ile grocery, maana anajua mume wake yuko na yule dada. Akamwambia dada, samahani, najua mume wangu yuko kwako, mwambie aje, watoto naomba aje tu tuongee, wameniambia twende rufaa na mimi sina hela, ongea naye aje. Yule dada akasimama akamwambia, ukome na ukomae, na ukiendelea kunifuatia nitakuonyesha mie nani mwaka huu. Yule mama akalia, unapenda niseme? Anapolia anarudi, akawa anapita kwenye vile viwanja ninavyohubiri Lujewa, viwanja vya shule, na akakutana na neno la mafunuo Yesu amenipa, akaniambia niko yupo mtu mmoja kwenye viwanja hivi, thamani yake imeibiwa, nataka nimrejeshe. Come on. Nilipotamka yule mama akakimbia kutoka kule, analia na garagara mashema, sio nataka wamuondoe. Nikasema mwacheni, Yesu amenileta kwa ajili ya huyu. Nikaomba naye, baadaye akaja akaniaga ofisini kwa mchungaji. Nikasema mama, naomba kesho asubuhi lete hao watoto wako, nitakuwa na kliniki ya kiroho, lete wanao. Saa 3 akawahi akaja nao, wako wawili, nikawatazama wanaingia, machozi yakanitoka. Nikamwambia Yesu, machozi haya si bure, lazima yalipiwe. Wakaja nikawakumbatia wale watoto, nikamuuliza Yesu. Yesu akasema huo sio ugonjwa, ila kuna mtu amesababisha hayo. Madhabahu mbili zinashindana, huyu sasa amekuja kusemelea kwa madhabahu ya kimungu. Nikaomba nikasema, Yesu, kama ulivyosema, huu sio ugonjwa. Nikamwambia mama, na ndio watoto wako hawaumwi, ila kuna mtu amesababisha haya. Sasa iwe ni ndugu yako, rafiki yako, jirani, ninaomba maombi ya hasira. Yule mama akasema, omba tu mtumishi wa Mungu, omba tu. Na mimi kuna dada mmoja na wasiwasi naye, amechukua mume wangu, na nilipoenda kumwambia ameniambia nikome na nikomae, eti atanionyesha yeye nani, na wasiwasi naye. Omba vyovyote mtumishi, omba. Nikamwambia mama, mimi sielewi, awe ni huyo au ni jirani yako au ni mama yako au ni nani. Leo ninaomba maombi ya hasira katika jina la Yesu aliye hai. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikisa mkono, sema ye, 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 ye. Piga kelele, sema fire. Wapigwe wasipigwe, wamepanga mabaya yanawapata wao. Sema Allah, sema adui yangu kufa badala yangu. Sema shut up, shut up. Nikaomba nikamwambia, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninabeba ugonjwa mzima mzima jinsi ulivyo, ninauchukua kwa watoto hawa, ninautupia kwa yule aliyeutuma, aumwe kama hawa watoto, hawa watoto wawe wazima katika jina la Yesu aliye hai. Nikasema amen. Nikasema mama, watoto wako ni wazima, una ombi lingine?
Akasema ndiyo mtumishi wa Bwana, naomba uniombee. Nilikuwa nauza vinyanya, biashara zenyewe sijazoea, nashindwa hata kulea watoto. Naomba uniombee mume wangu arudi, tulee watoto wote kwa pamoja.
Nikasema mume wako arudi hata kwa viboko. Akaondoka. Usiku tumelala, kamanda Yesu akashuka. Ukisikiza sauti, mimi nitakuwa adui wa adui wa hao wakuoneao. Akamkuta yule dada amelala usiku saa 8 na mume wa mtu miezi 4. Kamanda Yesu akashuka, anasema, akamwambia Farao, nilimpiga 10, wewe mawili tu. Kila ninachoagizwa na kamanda Mwahangila nakifanya kama anavyoagiza. Sikiliza, anasema alilambwa kama kofi, sio kofi. Alipolambwa dada akashtuka usingizini, anaangalia batini, anapiga kelele. Baba akashtuka, we kuna nini batini? Kuna nini? Anaangalia, mara baba akasikia prrrr, pa, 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 pa. Alafu dada akazimia. Pa! We vipi, mbona kuna piga kelele vipi? Mbona kimya vipi? Lakini mzee anashangaa harufu imebadilika chumbani. We vipi, una mambo gani? Mbona harufu imebadilika? Akawa anafunua shuka angalie, mama yangu. Akakuta kinyesi cha mtu mzima, haja kubwa na ndogo imetoka, mgongo umetoka kule, dada unarudi taratibu kama wale watoto. Baba akaruka kitandani, yuko chini.
We vipi? Vipi, mbona jinyea? Mbona uko kimya, ongea? Baadaye amekaa yule dada anapata fahamu, anasema, we vipi? Una matatizo gani vipi? Umepiga kelele kuna angalia batini lakini umenani huko? Haja umejinyea. Yule dada akalala anamwangalia sasa, hata mimi najishoko yanatoka yenyewe.
Haleluya! Adui yako apigwe. Wanapanga ufe wafe wao, wanapanga mabaya yawapate, yawapate. Wow! Ehe! Unapenda niseme? Wakasafisha, wanajua bahati mbaya.
Sasa unasema na mimi najishoko yanatoka yenyewe.
Kumbe kamanda, madhabahu mbili zinashindana. Wakalala wakijua bahati mbaya. Inasema saa 11 kamanda Yesu akashuka. Umelala? Yule baba yeye hajalala usiku wote, anaangalia batini, anamkumbuka mke wake. Yesu anashughulikia ndoa ya mtu. Yeye anafikiri ni bahati mbaya. Maadui zako wanapigwa.
Anaangalia batini anawaza, mke wangu jamani, huyu ni kuja huyu anajinyea, yule hajaanza kujikojolea. Sasa anamwangalia yeye kalala anakoroma, mimi mwenzie napata shida. Angekuwa labda haja ndogo ningesema labda ana fistula. Sasa
Inasema saa 11 Yesu kashuka kofi, dada kaibuka tena kelele.
baba we vipi mara mbili kuna nini batini vipi?
Dada mara prrr, pa, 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 pa. Dada kazimia. Mzee anafunua, mama yangu, ngoma nzito kuliko ile ya Mungu, inanuka balaa.
Akasema hii imekuwa too much sasa, kwamba ndio unajishangaa.
Akatoka kafungasha begi kakaa sebuleni. Amekaa sebuleni, inasema saa 12 yule dada anapata fahamu.
Ambe, we vipi uko chumbani mara mbili vipi? Vipi na matatizo gani? Yule dada, na mimi najishangaa yanatoka yenyewe.
Baba kafungua mlango kakimbia. Huyo anagonga kwa mke wake saa 12. Madhabahu ya kimungu ni madhabahu yenye nguvu, ni madhabahu yenye majibu, ni madhabahu yenye ushindi. Lazima hata hilo la kwako, lazima hii madhabahu ishinde. Simama mahali ulipokaa. Baba akarudi kwa mke wake, ana machozi. Mama anafungua, anakuta mume wake analia, analia,
Anasema mke wangu naomba unisamehe, mimi ni mwanadamu, mke wangu naomba unisamehe.
analia. Shekelemo sikadila mama. Barikiwa dada yangu, sadaka hii kunenee baraka katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako mbili juu. Kuna mtu mmoja ninaambiwa kuna swala limekuliza.
Thank you Lord. Sikadila ikunene baraka sadaka yako, ikupe ubabe, ikupe heshima, ikunene baraka. Inua mikono yako miwili chini. Shekedila maboi, njoo na kamera zenu mbele huko. Chukua hatua moja, mbili, tatu, sogea. Madhabahu zinashindana. Kuna jambo, kuna adui amekuchezea, ndio Lamosikadila mabusha Lamoshaka na lama maboi. Madhabahu hii inapiga kelele kwa ajili ya hilo la kwako. Panga mstari, madhabahu inapiga kelele. Kuna swala linakutoa machozi. Yule baba akarudi kwa mkewe, na yule mama alikuwa ni mjamzito, akajifungua mwezi 4 katoto ka kiume, amekapa jina kanaitwa Nikodem kama jina langu. Yule baba walikuja kunisalimia na mke wake mpaka Mbeya, wamenibebea mchele debe mbili. Nikamwongoza sala ya toba, yule baba akaokoka. Yule kahaba aliumwa, watu wanahama kwenye grosari yake, ndiye akatoa simu zote. Lamoshakadila mamori kosi palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, palipo Roho. Imba yote yote, oh. Ninaomba watumishi wa Bwana tuweke mikono juu ya watu. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, ninataka madhabahu hii ipige kelele kwa ajili ya hili, ipige kelele kwa ajili ya maadui ambao hawana mema nami,
Wamepanga mabaya yakawapate wao, wamecheza na mimi, wamecheza na maisha yangu, yakawapate wao, katika jina la Yesu aliye hai. Ewe adui, ewe ugonjwa, ewe laana, ewe mikosi, toka! Achia maisha yangu, achia afya, achia ndoa, achia watoto, achia kazi, achia uchumi. Nimesimama mbele ya hii madhabahu, ipige kelele, ipige kelele kwa ajili ya maisha yangu, ipige kelele kwa ajili ya hili linaloniliza, linanitoa machozi, ipige kelele, ipige kelele. Ewe madhabahu ya Mungu, nimesimama mbele yako, madhabahu ya TAG hapa Magomeni, piga kelele juu ya hili, piga kelele juu ya wabaya wangu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inaniweka huru.
Endelea kusema damu ya Yesu inaniweka huru. Watumishi wa Bwana, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao. Endelea kuimba.
Yepo, pokea Jesus. In the name of Jesus. Fire! Fire Jesus. Fire Yesu.
Shekelebo
Parabosa. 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 Fire!
Chomoka! Achia maisha mtu. Nimekuona, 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 nimekuona. Nimewaona. Fire! Fire! Omba, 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 omba. Liko. Riba. Seke. Lebo. Yeke. Fire! Yebo saka. Yesu akutumie. Pokea. Lipa. Fire! Fire! Chomoka! Chomoka! Madhabahu hii zinashindana. Madhabahu! Madhabahu! Achia! Achia! Piga kelele! Wakati tu. Wanashiriki, piga! Piga! Seke! Riba! Lebo! Fire! Fire! Yabasaka! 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 Yekelelebo! Yeseke! Ripo! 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 Fire! Fire! Madhabahu! Madhabahu inashindana.